Alitelekezewa mtoto. Yule bwana akasema sitaki hata kukuona. Nenda kwa huyo bwana aliyeza naye akampigia simu, huwezi kunishika mimi na dawa za kienyeji kuanzia leo. Yule baba. Naomba Mike, sikiliza hii. Kaja juzi ya mara ya kwanza. Leo mara yako ya ngapi kuja? Umezunguka sana kwa waganga.
Ndio.
Alijueje kama wewe unaenda kwa waganga?
Mimi mwenyewe sikuelewa.
Akapiga simu akakwambia.
Kuanzia leo huyu mganga uliye naye sitaki tena wala sitakusaidia, afu mimi huwezi kunirudisha kwa kupitia waganga.
Eh?
Akasema mimi huwezi kunirudisha kwa kupitia.
Na wakati huo ni kweli ulikuwa umeenda kwa mganga.
Ndio.
Mganga wa wapi?
Wailemi.
Wa Ilemi.
Ndio.
Kwa hiyo toka hapo akakata mawasiliano.
Akawa hataki hata kwanza, kwanza sijawasiliana naye mpaka leo.
Toka mwaka gani?
Toka mwaka jana.
Toka mwaka jana.
Ndio.
Okay. Mmekutana naye wapi lini?
Nilikutana naye hapa hapa Mbeya, ila ni polisi afu ni Mkuria, ila mimi ndo hapa hapa Mbeya.
Ehe. Ah, ulikutana naye polisi pale wakati tunaenda nani? Ulikutana naye, yaani anasema amekutana naye maeneo ya polisi. Ehe.
Basi ndo akanitelekeza.
Sawa. Juzi umekutana naye. Umekutana naye lini?
Majuzi nimekutana naye akajifanya hajaniona, akaangalia upande mwingine tukapita.
Eh.
Jana nimekutana naye akanisimamisha, akanisalimia, akasema watoto hawajambo za siku, upo? Nikasema nipo. Nikaondoka. Natembea, akamtuma mtu, yule mtu akaja akaniita, nikarudi tena kuongea naye. Akasema hivi, mtoto wangu yuko wapi? Nikasema yuko shule. Akasema nataka kuonana naye. Nikatetemeka, nikalia kwa kutoka moyoni, nikasema namuogopa Mungu. Kumbe nilikuwa nahangaika kwa ganga, nimechelewa, nilikuwa nachelewa nini?